Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu mtazamaji, tukiwa tumerudi tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinaofungamana na yatima katika Uislamu. Vipindi vya nyuma tulieleza nani yatima. Kipindi kilichofuatia tulieleza tofauti ya yatima wa haqiqi na yatima wa hukmi. Kwamba yatima al-hukmi huingia katika yatima au hupata huduma kama vile ambavyo kwamba anavyopata yatimu al-haqiqi. Leo tutaeleza tofauti ya yatima al-hukmi na al-yatima al-haqiqi katika sharia ya Kiislamu. Kama tulivyoelezwa kwamba yatima wa hakika ni yule ambaye kwamba faqada abahu bil maut, aliyekosa ama aliyefelewa na baba yake na akawa ni chini ya miaka ya kubaleghe, ndio tukasema ni yatima. Na yatima al-hukmi tukamweleza ni yule ambaye kwamba man faqada abahu bighairi al-maut, tofauti faqada abahu bil maut al-yatimu al-haqiqi wal-yatimu al-hukmi man faqada abahu bighairi al-maut, ni yule ambaye kwamba aliyemkosa babake, hana baba na baba yule alimkosa kwa njia ambayo kwamba si ya kufa, bimaana yupo baba kama yule. Huyu naye tukamweleza huchukua hukumu ya inaya kama vile yatimu alhaqiqi anavyopata inaya katika Uislamu. Huchukua riaya kama vile yatimu alhaqiqi anavyoipata riaya ya Kiislamu. Hupewa al-atfu alayhi kama vile yatima wa alhaqiqi anayopata katika Uislamu. Lakini tofauti ipo, japokuwa hakuna kitabu cha Kiislamu au cha fikihi ambacho kimeweza kuja kuonyesha tofauti kwa njia ya mufassal baina yatimu alhaqiqi na yatimu almajazi. Lakini kuna baadhi ya isharat ambazo zamzungumzia, isharatul basita ambazo zungumzia tofauti baina yatimu alhaqiqi na yatimu alhukmi. Kwanza, alyatimu alhukmi tofauti yake na alyatimu alhaqiqi. Alyatimu alhaqiqi na alyatimu alhukmi, tofauti ambayo kwamba inayopatikana mwanzo. Tofauti ya kwanza, alfarqu baina alyatimi alhukmi walhukmi. Tofauti yao ya kwanza ambayo inayopatikana, kama vile Waislamu wameweka baadhi ya masala katika vitabu vya fikihi kwa njia ambayo kwamba si mufassal. Kama tulivyoeleza, hakuna vitabu ambavyo vilivyoeleza hukumu tofauti zao kwa njia ya mufassal, lakini utapata baadhi ya vitabu vya fuqaha wa Kiislamu wameafradisha au wamepwekesha milango ambayo kwamba ni mustaqillan fil fiqhi, samuhu bibabil laqit, samuhu bibabil laqit. Wanazuoni wa fiqihi katika fiqihi wameweka mlango ambao kwamba kuna al-laqit, chenye kuokotwa. Na al-laqit ni mtu au ni mtoto ambaye kwamba aliokotwa kwa njia ya yule mzazi wake alimtupa kwa kuogopea khashyatan min al-faqr au khashyatan min tuhmati zina. Sasa wanazuoni wa fiqhi wameweka mlango al-laqit, milango ambayo kwamba yenye kutofautisha al-yatimu al-haqiqi wal-yatimu al-hukmi hakuna kwa njia ya mufassal. Kulingamana na milango al-laqit ambayo iliyoelezwa na wanazuoni wa fiqhi, hapa ndiyo twapata tofauti ya al-yatimu al-hukmi na al-yatimu al-haqiqi, ambayo Si kwa wingi, kwa uchache tu tofauti yao inayopatikaniwa. Wa ahamu alfuruq alwadhiha baina alyatimi alhaqiqi wallaqit ala sabili aldhikri la alhasr, waeleza alyatimu maalumu nasab wa in faqada abahu. Tofauti ambayo kwamba iliyopo walioeleza baadhi ya wanazuoni katika vitabu wa fiqhi kulingamana na allaqit vile walivyomueleza katika masala ya fiqhi ni kwamba tofauti inayopatikaniwa baina alyatimu alhaqiqi na alyatimu alhukmi, kwamba alyatimu alhaqiqi ni yule ambaye kwamba yuwafahamika na kila mtu, huyu amekosa baba, baba amemkosa kwa njia ya kifo. Shafahamiana? Wa amma allaqit fahuwa fil ghalibi majhulu nasabi wa ghaliban man yakunu min zina, kama tulivyoeleza. Ama alyatimu alhukmi, ghalib katika nasaba yake ni kwamba hajulikaniwi nasaba yake ni nani, kwa sababu yeye ameokotwa. Baada ya kuokotwa ni maana aliyemtupa ima amemtupa kwa njia ya zina, amemzaa kwa zina na akaogopa zina, ama amemtupa kwa njia ya khashyat alfaqr. Ama huyu wa hakiki kupatikaniwa kwake ni maana ya kwamba amekosa baba, baba amekufa, lakini ni maalumu nasab, yaeleweka nasaba yake ni kadha wa kadha wa kadha, ni mtoto wa kadha wa kadha wa kadha, na ami yake ni kadha wa kadha wa kadha. Bimaana babake alifahamika katika jamii, huyu baba yake hakufahamika katika jamii. Alyatimu alhaqiqi, tofauti nyingine na yatimu alhukmi ni kwamba yatimu alhaqiqi yarithu walidayhi, anarithi wazazi wake wanapokufa, kwa sababu afahamika mzazi wake ni fulani. Sasa baada ya mzazi amekufa, yule yatima hurithishwa yale mali ambayo kwamba aliyoacha babake, ikiwa atakuwa katika daraja ya ahliyatu tabarru kama wanazuoni wa fiqh wanavyoeleza. Wa amma allaqit fala yarithu man qama bitarbiyatihi ba'da wafatihi, hatomrithi yule ambaye aliyemwokota na akamlea baada ya kumlea yule aliyemlea kumwokota akamlea akafa, si maana ya kwamba yeye atarithi kwa yule aliyemlea. Huyu hakiki atarithi kwa sababu babake ajulikaniwa ni fulani amekufa, yuwarithi. Huyu allaqit ambaye kwamba ni hukmi hawezi kurithi kwa sababu babake hajulikaniwi, majhulu nasab, majhul an-nasab. Shafahamiana? Kwa sababu kurithi yuthbatu bisababi albunuwati sahiha, bimaana ay almauludu ala firashi zawajin sahih. Wirathi huja kwa njia ambayo kwamba yule mtoto ametoka kwa ndoa iliyo sahihi. Walaks ni kwamba allaqit ameokotwa kwa sababu yeye ni mtoto wa zina na ametupwa au mengineyo. Yatima wa hakika, yatima wa hakika yuwarithi kwa sababu yeye amezaliwa kwa ndoa, ametoka kwa njia ya ndoa iliyo sahihi. Ama laqit ni yule ambaye kwamba aliokotwa, aliyemtupa, labda amemtupa kwa sababu ya khashyatan min alfaqri au amemtupa tuhmatan min zina, kwa njia ya zina. Na tufahamu katika masala ya kurithi, mtoto wa zina hamrithi baba ambaye anayehusika na ile mimba. Sasa huyu baada ya kwamba harithi kwa sababu ni mtoto wa zina, kisha isitoshe yule baba pia hajulikaniwi ni yupi, atamrithi nani? Ni maana hata yule ambaye kwamba anayemlea hawezi kumrithi wakati yule anayemlea akafa, atakapokufa. Kwa hivyo tofauti ya pili ni hiyo, ni kwamba yatima wa hakiki anarithi na yatima alhukmi harithi. Ndio hali ambayo kwamba tunaoipata katika tofauti za hawa watu wawili.
Ya tatu, alyatim alhaqiqi yakunu ghaliban mawdhi'a arrahma washafaqa min almujtama. Yatima wa haqiqi siku zote aglabia hupata rahma na shafaqa kwa umma. Ndio utasikia yatima maskini, yatima maskini, hupata ile sikitiko, hupata ile watu kumhurumia,
Kwa sababu ya kukosa mwenye kumsimamia mahitajio yake. Ndio utasikia maskini yatima yule, kwa sababu amefelewa na babake na hakuna wa kumshughulikia mambo ambayo kwamba anayohitaji. Ama alyatim alhukmi ni tofauti na huyu. Huyu watu wamsikitikia na kila mmoja huenda mbio kutaka kumlea, wanamtukuza kwa sababu ya mzazi wake. Mzazi alikuwa yuwafahamika, ameondoka, kila mmoja amhurumia. Yatim alhukmi, yatim alhukmi yuko tofauti na huyu, kwa sababu ghaliban katika nyoyo za wale ambao kwamba wanamuona yule yatimu alhukmi, ndani yake kuna shuurun dakhili bihtiqarihi wa ihmalihi inda baadhi nnas, baadhi ya watu humdharau, humtweza, kwa sababu huyu ameokotwa, ni mtoto wa kutupwa. Wakawa watu hawamzingatii kama vile wanavyomzingatia yatim alhaqiqi. Nne, yatim yapasa alishwe kwa mali yake ikiwa babake ameondoka ameacha mali, na anayemlisha ni wali wake. Ikiwa baba hakuacha mali ya mwelea yule wali ambaye kwamba anayesimama baada ya muondoko wa baba yake, amsimamie yule yatimu alhaqiqi, amlishe, amfanyie kila jambo ambalo kwamba lastahiki kufanyiwa. Ama laqit, yule aliyeokotwa, yule aliyeokotwa yapasa chakula chake ambacho afaa kulishwa. Ikiwa ana mali atalishwa, ikiwa mzazi wake ana mali aliyeacha atalishwa, mzazi wake ajulikaniwe, afwan. Ikiwa ana mali yeye mwenyewe alaqit, atalishwa yale mali yake. Ikiwa hana mali, hakuna wajibu wa mtu yoyote kumlisha, ila mtu ajitolee kwenda kumlisha kwa ridhaa yake mwenyewe ambayo kwamba anayotaka, kwa kujitolea kwake yule mtu kumlisha, yule mtu kumlisha. Na huwekwa katika marazi ambayo marakiz ambayo ni khasa katika daula, takumu bi riayati shughuli al-aitam wal luqata. Riaya zile huwekwa yule allaqit kwa sababu ni riaya ambayo kwamba zaangaliwa mayatim na wale ambao kwamba wakuokotwa, tofauti na yatima. Yatima akiwa na mali, wali wake husimamia ulaji wake na mavazi yake na kila kitu chake kupitia mali yake. Na ikiwa hana mali, wali wake ni lazima amlishe, wajibu. Laqit ni yule ambaye kwamba ameokotwa, ikiwa ana mali basi hula kwa mali yake. Ikiwa hana mali, hakuna wajibu wa mtu yoyote kumsimamia, ila mtu atakayejitolea kumhudumia na kumwangalia, fa ahlan wa sahlan. Huchukuliwa, hupelekwa katika mahalu tabarruat lilaitam wal luqaitat, mahali ambapo kwamba luqata lilaitam wal luqata, mahali pa mayatima na wale ambao kwamba ni watoto wa kuokotwa, hupelekwa pale, akawa na yeye wastafid kulingamana Na zile ambazo kwamba zina tabarruat ambazo kwamba watu wanazitolea katika marakiz al-aitam wal luqata.
Tano, mtoto aliyeokotwa huzangatiwa kwamba ni ajnabi kwa yule aliyemuokota. Mtoto aliyeokotwa, yule ambaye kwamba aliyemuokotwa kwake ni ajnabi, si halali kwa aliyemuokota kuangalia chupu ya yule ambaye kwamba aliyeokotwa, wala si halali kwa aliyeokotwa kuangalia chupu cha yule ambaye kwamba aliyemuokota, kwa sababu al-luqait yajuzu lahu an yusahara hadhihi al-usra, huenda yafaa kwake yeye kuwa ni mashemeji katika ule usra uliomuokota, aweza kuoa kwa binti ambaye kwamba yule aliyemuokota, bimaana akiwa mwanamume aweza kuoa binti ya yule aliyemuokota, au akiwa ni msichana aweza kuolewa na kijana ya yule ambaye aliyemuokota. Bainama alyatim alhaqiqi huwa ahadu abnai alaila, huwa ni mmoja katika vijana wa ile aila ambayo kwamba inaomlea, kwa sababu amekufa, wali amemchukua yuamlea, ajua kwamba amekufa mtoto wa ndugu yetu huyu yualelewa, yule mwingine ameokotwa, hajulikani kutoka wapi. Kwa hivyo aweza kuolewa ama aweza kuoa kwa ile family iliyomuokota, tofauti na nini na ayatim alhaqiqi. Aliyeokotwa haruhusiwi kuingilia siri za zile ya ile nini family ambayo iliyomuokota, family iliyomuokota, kwa sababu hesabiwa ni moja katika ajanib, ni ajnabi katika kulingamana ile usra ambayo kwamba iliyomuokota. Bainama alyatim fayaraahu ahadu alaqaribi ghaliban, yatim hulelewa na mmoja wa akaribi ya baba yake aliyekufa, na akawa anafahamishwa yale mambo ambayo kwamba yanayopita katika usra yake au familia yake na siri ambazo kwamba zinazopatikaniwa katika familia yake. Hiyo ndio tofauti ya sita ambayo kwamba yapatikaniwa baina alyatimu alhaqiqi walyatimu alhukmi. Ya saba, yapasa kupambanuliwa baina ya yule mtoto aliyeokotwa kuwekwa kando na ile usra ambayo kwamba iliyomuokota katika malazi yao wakati watakapobaleghe. Kwanza, kupambanuliwa baina ya wavulana na wasichana wajib katika sharia, inda bulughi him al-ashira walau kanu ikhwa, japokuwa ni mandugu, hufanyiwa alfasl baina dhukur wal inath katika family, ni sharia ya Kiislamu, japokuwa ni mandugu. Hii ni ndio hali ambayo kwamba hadhihi baadhi alfuruq allati istantajtuha wa as'alu Allah al-aliy al-azim an akuna qad asabtu fiha. Hizi ndizo baadhi ya tofauti ambazo kwamba nilizozipata, na muomba Allah jalla jalaluhu ajalie kwamba nimezipata. Tofauti ambayo yapatikaniwa baina al-yatimu al-haqiqi na al-yatimu al-hukmi, na ndio baadhi ya wanazuoni walizozieleza, ingawa hapana kitabu ambacho kwamba kimeeleza al-mufassal, lakini wakadondoa baadhi ya haya ambayo tulioeleza, na Mwenyezi Mungu azijalie katika wizani wa hasanati zetu kuzieleza ili watu wapate kuzielewa nani yatim wa alhaqiqi na ni nani yatim wa alhukmi. Hivi ndizo ambazo kwamba tumezieleza, na inshallah Katika vipindi ambavyo kwamba vinavyokuja tutakuwa ni wenye kueleza yatim katika Uislamu ni nani na afaa afanyiwe kazi gani au kitu gani. Almuhimu, katika vipindi hivi tumepata yatimu nani, katika vipindi hivi tumepata yatimu hukmi nani, katika vipindi hivi tumepata tofauti ya yatimu alhaqiqi wal yatimu alhukmi. Na Mwenyezi Mungu aijalie katika mizani hasanati zetu iwe kwa njia ya ikhlasi. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.